Inang'aa, wataka nini nikupe wewe usije niacha. Oh baby upele ukiniwasha mimi mkuna jupo, usinigandishe penzi, ongeza kasi tuwape kichapo.
Ya, kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya vizuri zaidi tu, ila kwa sasa hivi naona ni zaidi kuliko nyuma.
Mhm. Right. Okay.
Ndio.
Mhm. Lakini pia kuna zile tetesi ambazo zipo mtaani, sawa? Kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaofuatilia mziki wa Rich Quellow na sasa hivi wanadai kuwa da, mbona Rich kama amezima hivi, hayupo tena kwenye ramani ya mziki. Hii kwa nini?
Oh, lazima kwa sababu shabiki ni mtu ambaye waga anatamani muda wote, yani awe anamuona msanii wake anatoa ngoma.
Right.
Sasa vitu vingine tunaenda kufuatana na mpangilio wa kikazi.
Okay.
Ya, ndio maana bado nipo kimya.
Mhm.
Ndio.
Lakini Rich bado yupo.
Bado nipo kabisa.
Yule yule.
Kama zamani.
Kwenye record label yoyote au umesimama Rich kama Rich?
Rich kama Rich tu.
Okay. Lakini pia hata mke wako ni kama amepotea kwenye industry ya muziki.
Oh, si unaelewa bado nani tuseme ni mjamzito kwa na tumbo yenyewe imeshasukuma, kwa hiyo inatakiwa kwanza nimweke stop.
Okay. Mhm. Okay.
Akijifungua mambo mengine ndo anaendelea.
Right.
Ndio.
Baada ya kujifungua tutegemee Rich kumchukua mke wake kama msanii wake au vipi?
Aiombe hata kumchukua, yani ni mke wangu hivyo tayari nimeshamchukua.
Okay. Mhm.
Yeah.
Naongelea kumchukua upande wa mziki sasa. Ina maana kama kumchukua awe msanii wako, awe yani kama kuanzisha familia yako, lebo yako mwenyewe binafsi.
Hiyo kabisa ni kitu ambacho lazima, yani hiyo ni lazima.
Okay. Mhm.
Unaelewa mwenyewe ni mtu ambaye ana kipaji chake, kwa sio kwa sababu nimemuoa ndo ni mstop kuimba, hapana, sio hivyo.
Right. Mhm. Okay.
Ila mambo bado yapo taratibu, akijifungua mambo mengine ndo anafuata, tunaenda na kimoja kimoja.
Okay.
Yeah.
Na wakati ambao Rich alikuwa anaingia rasmi pale Tigers Music, sawa? Washikaji walikuwa approach au ni vile nini mlikaa pamoja kama marafiki mkaona no, ngoja tulete lebo ya Tigers Music?
Oh, mimi niliingia pale nilikuta lebo tayari imeshakuwepo.
Okay.
Na maana kipindi cha sijui kama ilianzia wapi na nini.
Okay.
Mimi nilifika kama mgeni tu nikakaribishwa na nikaanza kufanya kazi.
Right. Mhm.
Yeah.
Na wakati ambao ulikuwa unaingia pale Tigers Music, sawa? Ulikuwa na target gani au ni kitu gani ambacho ulikuwa umeamini kuwa kupitia mziki nitapata kitu fulani, lakini hicho kitu hukukipata?
Sawa, mimi pale
Mhm.
sikuwa na target yoyote ile.
Okay.
Maana pale nilikuwa ninaenda kikazi na mahesabu yangu yalikuwa nikipitia hii njia huenda baadaye na mimi nitaonekana kwa watu.
Right.
Na maana nilikuwa ninatafuta kujulikana.
Mhm. Okay.
Yeah.
Ushawahi kujuta kuondoka Tigers Music?
Sijawahi.
Lakini ushawahi kukutana na shabiki ambaye alikuambia kwa da, mwanangu kuondoka pale ulizingua?
Hapo mwanzo kipindi bado nimetoka ndo wengi walikuwepo wananiambia sijui hivi umechomoka huko mwanangu utaenda kuzima mambo mengi.
Okay.
Lakini baada ya hapo, baada ya mimi mwenyewe kuendelea kujituma, watu wakawa wanasema una kila sababu ya kutoka upande wa pili.
Mhm.
Ndio maana najivunia sana kwa tu peke yangu, sitaki mambo tena makundi makundi.
Okay.
Yeah.
Wakati ambao Rich aliondoka Tigers Music na kuachia bomu lake la kwanza ambalo lilienda kwa jina la Message, sawa? Watu walipokea lile goma kwa mikono miwili wakasema yes, huyu ndo Rich ambaye tuliamini ametengenezwa Tigers Music. Lakini nowadays Rich umekuwa kimya sana, ambapo kwa upande mwingine watu wanahisi labda management ni kama hauna. Iko poa?
Oh, sawa.
Mhm.
Hamna kibaya, lakini
Right.
nadhani nimekuambia kwamba tunaenda kufuatana na mipangilio ya kikazi.
Mhm. Okay.
Na nimekuambia kwamba shabiki ni mtu ambaye waga anatamani msanii wake awe anatoa mangoma kila siku.
Mhm. Okay.
Yaani anatamani yani aendelee kumuonaona tu.
Mhm.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tuseme mimi nipo kwenye mpangilio wa kikazi na kazi ndo bado imeniruhusu nitulie.
Right. Okay.
Sio kwamba sikosi management.
Mhm.
Management inao kabisa.
Ni kama management au tuseme kuwa kazi zimekuruhusu no Rich kaa kimya kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa nini?
Ni mpangilio wa kikazi tu bro, maana kuna mambo mengi natakiwa niyafanye hapo baadaye. Kwa ndo bado tunaandaa vitu kisha mambo mengine yanafuata.
Hapo baadaye. Mhm. Okay.
Yeah.
Sasa hivi EP na album ndo vimekuwa kama mchongo, sawa, kwa mziki wa hapa nyumbani. Labda kwa ukimya wa Rich tutegemee ujio wa EP au album.
Oh, mawazo hayo ninayo lakini hamna.
Mhm. Okay.
So EP. Ila kama ni nyimbo zipo tunatengeneza.
Mhm.
Baada ya hapo 1 2 3 kazi ikiniruhusu basi, yeah, ndo naanza kuachia.
Okay. Na labda kwa muda huu ambao umedai kuwa wife, sawa, ambaye ni mke wako, ili afanye kazi ni lazima usubiri ajifungue. Pakija approachment yoyote, labda kuna mtu ana ngoma yake, pengine kuna uhitaji wa Huba pale ndani, inakuwaje? Mchakato upi ambao unatakiwa ufanyike ili hiyo kazi ifanyike?
Oh, ni vizuri kwa sababu pia hapo ni kazi na ni issue ya maana.
Right. Okay.
Kwa mtu akija kama ana hela yake nini, nataka niimbe na mke wako nini, wanaongea vya kwao.
Okay.
Ila kama anaweza akavumilia wakarekodi audio, akavumilia mpaka ajifungue ndo ashuti video, hapo sawa, inaweza kapendeza.
Okay. Right. Okay.
Yeah.
Sini gani ambazo uwezo ukataka mke wako ashoot? Zaidi sana wimbo au video ambayo ameshirikishwa na mtu mwingine, sio wewe.
Sasa hapo kwenye sini mimi hapo sijui naweza nikafanyaje kwa sababu mimi mwenyewe yani sini nyingi wale wanawake ambao waga nashuti nao hawapewi matabaka.
Right.
Kwa na kama ni kazi, ila kuna vitu vingine tu hata madirector wanaweza kaangalia na wakasema hapana, hawezi akashuti style hii ama hawezi akavaa nani, vitu kama hivyo.
Yes. Yes. Okay.
Wenyewe tu anajiongeza maana anajua ni mke wa mtu.
Okay.
Yeah.
Labda kupitia mziki ambao ushaufanya Rich, sawa, kuna kipi ambacho ulikipata ukasema hii hapa ni muhimu kwangu na itabaki kama historia kwa upande fulani? Namaanisha kwa upande wa pato, labda endorsement zile, unaona ni kama watu kuja kuapproach, bwana tunataka utufanyie kitu fulani, ipo pesa kiasi kadhaa kama chai, pesa kubwa ambayo ushawahi kuitengeneza kupitia mziki wako ni kama kiasi gani?
Hapo upande wa pesa bwana, kuna collaboration moja ambayo niliwahi kufanya na Kabela Music, madogo fulani hivi wanaishi maeneo ya chini huko.
Okay. Okay.
Pale bosi wao nilimpigaga pesa nzuri tu, maana ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi na akaheshimu na kazi yangu kweli.
Right. Okay.
Nilipigaga pesa nzuri tu, walinipaka kitu kama cha 700,000 hivi za malipo.
Right. 700,000.
Ya, akanitembeza, akanitoa hapa, akanipeleka mjini, tukashuti video, mambo kama hayo.
Okay. Right.
Ya.
Na labda tukiachana na hizo issue, sawa, unadai kuwa kwa mashabiki ambao wana uhitaji au wamemisi flavor au ladha ya uimbaji wa Rich, sawa, ni watu ambao wanapiga kelele sana, bwana sisi ni 1 2 3 Rich ni kama amepotea nini, una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Oh, cha kuambia tu wenyewe niseme tu hawajakosea kwa sababu
Okay.
wanatamani mimi msanii wao niendelee tu kutoa vitu vipi hapa na hapa.
Yes.
Sorry. Oh, sasa ndo kama hivyo, waendelee tu kuvumilia, tunaenda kufuatana na kazi ndio inaruhusu hivyo.
Right. Okay.
Muda si mrefu wataona kumbe ukimya wangu nilikuwepo ninamaanisha.
Yes.
Yeah.
Wewe na Grand Music au tuseme Kiruibi Soshi, sawa? Sina uhakika kama kuna bifu zozote ijapokuwa ulitoka pale.
Hamna beef yote.
Hamna bifu yoyote.
Hamna beef kabisa.
Pengine baada ya kusikia kuwa mshikaji ambaye ni Nyago anaenda kuzindua EP yake tarehe 30, wewe haujapata shauku yoyote au hakuna kitu ambacho ulitamani kwa da, ingelikuwa labda kwenye EP hapa pengine niweke hata sauti, au upo kabisa kwenye EP ya mshikaji?
Hamna, sipo kwenye pia. Sipo kabisa.
Lakini ulimiss kitu kama na hicho? Au ndo vile yani hautamani kabisa kufanya naye kazi?
Lazima ni aso kwamba sitamani kufanya naye kazi.
Okay.
Ila angekuja kwamba dogo nataka 1 2 3, ningefanya tu.
Okay.
Ningefanya.
Okay. Na siku hiyo ya tarehe 30 tutegemee uwepo wa Rich, utakuwepo pale au vipi?
Oh, lazima niwepo kwa sababu ni heshima kwanza.
Okay.
Alitoka nyumbani kwake akaja na mwaliko, alikuja kwenye boda akafika mpaka nyumbani.
Right. Mshikaji ashafika hadi hapo.
Yeah, alifika mpaka nyumbani.
Okay.
Akaja akaniachia mwaliko. Kwa nikaona kile kitu kama ni heshima yani.
Okay. Right. Yeah.
Ameheshimu ijapokuwa udogo 1 2 3, lakini hawezi akakosa kwenye kazi yangu.
Okay.
Kitu kama hicho nilifurahia sana.
Yes.
Yeah.
Shughuli nyingi sana zinazofanyika hapa nyumbani, sawa? Yani party tofauti tofauti anashiriki Rich mwenyewe. EP ya mshikaji tarehe 30 tutegemee Rich kutua pale na mke wake au vipi?
Oh, inawezekana bro, sema tumuombe Mungu tu atujalie siku hiyo tufike salama nini, vitu kama hivyo.
Right. Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.